Ndugu watazamaji wa chaneli yetu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya sita ya Pasaka, Mei 10, 2026. Masomo ya leo, somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 5 hadi ya 8 na aya ya 14 hadi ya 17. Na somo la pili limetoka katika waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 18. Na somo la Injili limetoka katika Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 15 hadi 21. Ujumbe wa mada yetu ya siku hii ya leo ni sitawaacha ninyi yatima. Masomo ya Jumapili hii yanatuonyesha safari ya Mkristo anayeguswa na neno la Mungu na anaimarishwa na Roho Mtakatifu na hatimaye anaishi maisha ya ushuhuda wa kweli katika dunia yenye majaribu mengi. Katika somo la kwanza tutatembea na ujumbe ikawa furaha kubwa katika mji ule. Katika somo hili tunamuona Filipo akishuka Samaria kumhubiri Kristo, ambapo Samaria ilikuwa sehemu ambayo Wayahudi wengi waliidharau. Wasamaria walionekana kama watu waliopotea kiimani na wasiostahili sana kushirikiana nao. Lakini Injili ya Kristo daima huwa haichagui watu au kabila, historia au hali zao, ambapo pale mwanadamu ambapo huweka mipaka, kwa Mungu yeye hufungua mlango wa neema. Filipo alipofika Samaria alikuwa na silaha nyingine yoyote, ilikuwa ni neno la Mungu. Lakini kupitia neno hilo mambo makubwa yakatokea kama tulivyoona. Pepo wachafu wakatoka, wagonjwa wakaponywa, na waliokuwa wamefungwa wakawekwa huru. Ikawa furaha katika mji ule. Hii si furaha ya kawaida ya kucheka au kushangilia kwa muda mfupi. Ni furaha inayozaliwa pale ambapo Mungu anaingia katika maisha ya wanadamu. Kabla ya Filipo kufika, watu wa Samaria walikuwa wanaishi katika giza la kiroho, maumivu na vifungo mbalimbali. Lakini Kristo alipohubiriwa, maisha yakaanza kubadilika. Hata leo hii, ndugu zangu wapendwa, katika dunia yetu hii imejaa watu wanaotafuta furaha. Wengine wanafikiria furaha ipo katika fedha nyingi, wengine wanakimbilia katika anasa, katika starehe, wengine wanatafuta umaarufu, lakini bado mioyo yao inabaki mitupu. Kwa nini? Ile furaha ya Mungu, uwepo wa Mungu inakosekana. Watu wanaonekana furaha kwa nje, lakini kwa ndani wamevunjika. Wengine hawawezi hata kukaa kimya kwa dakika chache bila simu au mziki, kwa sababu wanaogopa kukutana na hali halisi ya mioyo yao. Ndugu wapendwa, furaha ya kweli huanza pale Kristo anapoingia ndani ya moyo wa mtu. Ndiyo maana somo hili linatualika kujiuliza, tujiulize, je, uwepo wangu unawaletea wengine furaha ya Mungu au majeraha? Matendo ambayo ninayafanya yanawapendezesha wenzangu? Ndio kuponywa, ndio magonjwa tunayoponywa neno la Mungu. Filipo alipofika Samaria, watu walipata matumaini mapya. Lakini sisi je, neno la Mungu leo tunapolisikia tunapata matumaini mapya? Katika familia zetu, mahali pa kazi au hata kanisani, tunakuwa chanzo cha amani au migogoro? Kuna watu wengine akifika mahali tu ni ugomvi, ni ataongea maneno ya kashfa, ataongea matusi yote, anaua mioyo ya wengine, anavunja umoja. Hivyo leo tunaalikwa tuyaache hayo, tupone. Na tukiacha hayo, tunaweza tukawa tunahudhuria kanisani, Lakini hatujamruhusu yule Roho wa Mungu aingie. Na ndio maana sehemu ya pili ya somo hili inaonyesha Petro na Yesu wakija kuwaombea wale watu waliobatizwa ili wampokee Roho Mtakatifu. Hapa tunapata fundisho muhimu sana kwamba haitoshi tu kuanza safari ya imani, bali tunamhitaji Roho wa Mungu ili atuimarishe. Leo hii kuna Wakristo wengi waliobatizwa lakini bado wanaishi kwa hofu, chuki na maisha ya zamani. Wapo wanaosali lakini mioyo yao imejaa uchungu. Wapo wanaohudhuria misa lakini hawana uhusiano wa karibu na Mungu. Sababu ni kwamba hawajamruhusu Roho Mtakatifu kutawala maisha yao kikamilifu. Hivyo tunaalikwa kutoka katika mazoea. Ndiyo tumebatizwa, tunaweza tukawa tunasali kwa mazoea, tunaweza tukawa tunahudhuria misa kwa mazoea, pamoja na kufanya vitu vingine kwa mazoea, lakini kama hatuna Roho anayetuongoza daima tutakuwa hatufanyi jambo lolote. Hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetukamilisha, ndiye anayetuimarisha, yale yote tunayoyafanya yawe mazuri zaidi. Katika somo la pili, baada ya kuona Roho Mtakatifu anavyobadilisha watu kutoka somo la kwanza, somo hili la pili linaonyesha matokeo ya mabadiliko hayo. Baada ya Roho Mtakatifu kutubadilisha maisha yetu, kuwa ndani yetu, ni nini matokeo ya mabadiliko hayo? Mkristo aliyeguswa na Roho wa Mungu hawezi kuishi kama mtu wa kawaida tena. Anaanza kuwa shahidi wa tumaini. Na katika somo la pili aya 15, muwe tayari kumjibu kila mtu habari za tumaini lililo ndani yenu. Mtume Petro anawaandikia Wakristo waliokuwa wanateswa na kubezwa na kupingwa kwa sababu ya imani yao. Dunia walioishi haikuwa rahisi. Wengine walipoteza heshima zao, marafiki zao, hata usalama wao kwa sababu ya kumfuata Kristo. Lakini Petro hawaambii waogope, badala yake anawaambia muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Ndugu wapendwa, hapa kuna jambo kubwa sana. Petro hasemi watu watauliza kuhusu dini yao, watauliza kuhusu ibada zao au maneno yao. Anasema watauliza kuhusu tumaini lililo ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wa kweli walikuwa tofauti. Walikuwa na amani hata katika mateso. Walikuwa na furaha hata katika shida. Walikuwa na uwezo wa kusamehe hata walipoumizwa. Dunia ilishangaa kuona watu wa namna hiyo. Leo hii dunia bado inahitaji ushuhuda huo. Watu wengi wamekata tamaa, wengine wamekata tamaa ya maisha, wengine ya ndoa, na sasa hivi wazazi wanaamua kuishi wenyewe, wanaita single mother, single father. Wengine wamekata tamaa ya kazi, wengine wamekata tamaa kwa Mungu mwenyewe. Hawana matumaini kama Mungu yupo. Hawana matumaini kama Mungu anasikiliza sala zao na kuzijibu kwa wakati wake ulio sahihi. Watu wanaishi na hofu nyingi kuhusu kesho yao. Ndio maana kuna hasira nyingi, msongo wa mawazo na kukosa amani duniani. Lakini Mkristo anatakiwa kuwa taa katikati ya giza hilo. Tatizo ni kwamba Wakati mwingine Wakristo wenyewe wanaonekana wamekata tamaa kuliko hata wale wasiokuwa na imani. Tunashuhudia siku hizi, tunaona kabisa Wakristo wenzetu wanakuja kanisani, wanaingia misa, wanatoka, wanaenda kutafuta miujiza kwenye mikutano mbalimbali ya Injili. Lakini wamekuja wapi kanisani? Hawana imani. Anakuja mtu ambaye hafahamu chochote kuhusiana na imani ya kanisa Katoliki, lakini yeye imani yake Yesu Ekaristi Tabernakulo. Anakuja, anakaa kanisani, anamwomba na anafanya nini? Anajibiwa imani. Lakini sisi tunaoenda tunabaki tukiwaza kwenda sehemu nyingine kutafuta miujiza, kutafuta mafanikio, lakini tunasahau kwamba miujiza tupo nayo, Yesu Ekaristi yupo. Hivyo tunaalikwa tumwalike Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, na akiwa ndani yetu atatujalia tumaini lililo zuri, ambapo tumaini hilo tutalitangaza pale tunapopatwa na shida, tumaini lililo ndani yetu. Ni jambo muhimu zaidi la kukumbuka, kama Petro alivyosema, tufanye hivyo vyote kwa upole na hofu. Mkristo wa kweli hashindani kwa hasira au kiburi. Ushuhuda mkubwa si kupaza sauti sana, bali kuishi maisha yanayofanya mtu mwingine amtamani Mungu. Hivyo wewe kama Mkristo, usiwe sababu ya mtu mwingine kuacha kuja kanisani. Usiwe sababu ya kumfanya mtu mwingine aache kwenda katika jumuiya ndogo ndogo. Kuna Wakristo ambao wakikaa mahali wao ni kuharibu tu, bali tumwalike Roho Mtakatifu awe ndani yetu, hatutaweza kuharibu. Roho Mtakatifu hawezi kukuruhusu ukawa ni mtu wa ugomvi ugomvi, ukawa ni mlevi, ukawa ni mtu wa kufanya matendo ambayo sio sahihi. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, baada ya hayo yote, tunaalikwa, Yesu anatuachia nasaha, kwa sababu kuondoka kwake kumefika, anapaa kwenda kwa Baba, lakini hataki kutuacha yatima. Anasema sintawaacha ninyi yatima, sintawaacha ninyi yatima. Yesu aliwaona wanafunzi wake wamejaa huzuni kwa sababu amewaambia kuwa anaondoka. Walikuwa wamezoea uwepo wake, walitembea naye, walimsikiliza, waliona miujiza yake. Sasa wanahisi kama wataachwa peke yao na katikati ya dunia yenye mateso. Na ndipo Yesu anatoa ahadi ya ajabu. Anawaliwaza, sintawaacha ninyi yatima. Kama hatatuacha sisi yatima na yeye anaenda, tunabaki na nani? Haya ni maneno ambayo kila mwanadamu ambaye anajiuliza, tabaki na nani?
Ndiye Roho Mtakatifu. Katika dunia hii ya sasa kuna watu wanaoishi yatima wa kiroho. Anaishi yatima kwa sababu gani? Hajamwalika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaishi kama mtoto yatima asiyekuwa na baba na mama wa kumuongoza na kumlea. Wengine katika familia hakuna upendo. Kwa sababu gani? Hawajamwalika Roho Mtakatifu katika ile familia ili awaongoze. Kwa hivyo wanaishi kama watoto wasiokuwa, wakondoo wasiokuwa na nini na wachungaji. Wengine wana kila kitu, matajiri, vyakula, nini, lakini wamejaa upweke mkubwa. Binadamu Mungu alituumba kusudi tumtumikie yeye na tumtumainie yeye, si kutafuta mafanikio ya dunia. Tutatafuta mafanikio ya dunia lakini tutarizika. Kwa sababu gani? Tutarizika pale tutakapokuwa tupo na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Yesu anajua upweke wa moyo wa mwanadamu, ndio maana anaahidi kumtuma Roho Mtakatifu, msaidizi, akae nasi milele. Roho Mtakatifu ndiye anayetuunganisha na Kristo. Bila yeye, imani inakuwa mzigo, tutakuwa tunafanya tu mambo kwa mazoea mazoea. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, kila kitu kinaanza kuwa uhai. Roho Mtakatifu ni kama maji yanayoumwagia mti ulioko nyikani, mti ulioko jangwani. Hivyo kupitia Roho Mtakatifu tunaanza kuwa hai, upendo wetu unaanza kushinda chuki, msamaha unaanza kushinda kisasi. Na katika somo hili pia Yesu akatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hii inaonyesha kwamba upendo wa kweli wa Mungu haupo tu hivi hivi tu, bali kuzishika amri za Mungu unaonekana katika maisha ya leo. Leo watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini wanahitaji kubadilika. Wanasema wanampenda Mungu, lakini matendo yao wanayoyafanya sio sahihi. Kuwasema majirani vibaya, wamejaa, midomo yao imejaa kusengenya watu, kuongea maneno machafu, wizi na kadhalika. Hivyo hatuna upendo wa kimungu na wala hatuzishiki amri zake. Mungu anatualika tuwe karibu yake leo, tuzishike amri zake. Na daima Roho Mtakatifu ili akae na sisi, lazima tuzishike amri za Mungu. Tukumbuke miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hekalu hili tunapojaza chuki, tunapojaza wivu, tunapojaza masengenyo, tunapojaza mambo machafu, tunaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu. Hivyo tunaalikwa tufanye toba ya kweli ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yetu na tumwalike. Masomo yote ya leo yanatualika tumfuate, tumualike na tumtumainie Roho Mtakatifu ili tuanze kuishi kwa matumaini. Katika somo la kwanza tunaona Roho Mtakatifu analeta furaha na maisha mapya Samaria. Halafu katika somo la pili tunamwona Roho huyo huyo Anawafanya Wakristo kuwa mashahidi wa nini? Wa tumaini. Na katika Injili Yesu anaahidi kwamba Roho huyu atakuwa msaidizi wetu milele. Daima mambo yote tunayoyafanya wakati tunakutana na changamoto, tunaanza kukimbilia kwa watu ambao wanasafisha nyota ili tupate hela. Tunasahau kwamba kuna msaidizi wetu, Roho Mtakatifu, ambaye tukimwalika atatusaidia kutuongoza katika yale yote ambayo tunataka kufanya. Hivyo leo tumuombe Roho Mtakatifu aje katika maisha yetu, atuondolee hofu, vuguvugu na kukata tamaa, atujalie kuishi kama mashahidi wa Kristo katika dunia hii ya leo, na tufanywe kuwa watu wanaoleta furaha, amani na matumaini kwa wengine na sio chuki. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.